Mzee, inakuwaje?
All good, bro.
Salama.
Super kabisa.
Umekuja leo kwenye event kubwa kabisa ya Irene Uwoya ya kwanza as a model, nataka uniambie unaizungumziaje?
By the way, hii tukio la Irene Uwoya ni tukio kubwa. Binafsi kwangu Irene Uwoya hajawahi kufanya kitu cha kawaida. Ni mtu ambaye since ninavyopata tu ile mwaliko wake, najua kuna wonders ambazo hazijawahi kutokea. Hajawahi acha kushangaza watu. Yeah.
Sawa, Mziwanda umekuja hapa lakini nafahamu vile vile wewe ni model, umekuwa unaonekana kwenye videos na vitu vingine. Na kuna video moja ya Zuchu by the way nimekuona na plus videos zingine. Niambie maisha haya ya kufanya videos kwa kiasi gani pengine yanakuwa na impact kubwa kwenye maisha yako?
As you said, mimi ni mwanamitindo, yeah? Mpaka na wanajaribu kunitafuta mimi kwenye projects tofauti tofauti, whether labda tamthilia mfano kama hizo Uber series zinazo shoot sasa hivi au kwenye nyimbo tofauti tofauti, ni maana yake wameshaona uwezo wangu mimi ni mkubwa kiasi gani, umeshaelewa? So speaking of kitu gani kinaniongezea kwenye maisha yangu ni kikubwa, kwa sababu inanipa platform ambayo sikuwahi kuwa nayo before. Mimi am an investor, mimi ni mfanya biashara. That means kwamba nikiwa naonekana, maana yake itakuwa inanisaidia mimi pia hata ku promote biashara zangu na vitu vyangu vingine vidogo vidogo ambavyo navifanya nje ya mitindo. Yeah.
Umeonekana kwenye video ya Zuchu, namtaja huyu kwa sababu ni alikuwa bado msanii mchanga, unaona ndo kwanza mpya kwenye videos na nini. Hebu niambie kulikuwa kuna changamoto gani kwenye video yake? Maana umecheza kama mpenzi wake mle.
Okay, mimi binafsi sifanyi ile kwa sababu tu nafanya. I do that for passion, umeelewa? Ni kitu ambacho nakipenda, kiko ndani yangu. I'm enjoying napokuwa kwenye set. Kwa hiyo speaking of challenges, to my side haikuwa changamoto hivyo kwa sababu nimeshafanya hivyo before. Kwake ilikuwa kidogo ina shida shida kwa sababu ni mtu ambaye hakuwahi ku penetrate na cameras kama hivi, you see. Kwa hiyo ilinigharimu mimi kupata muda mchache pembeni kutengeneza ile bonding, kutengeneza ile chemistry, awe comfortable angalau hata tukiwa kwenye kioo, basi tunaweza tukatoa kitu kizuri kwa watazamaji na waka enjoy kama sasa hivi unavyosema video imetoka nzuri, alikuwa na confidence, so that's it.
Hivi kwa mtu ambaye anakuhitaji kukupata kwenye video yako Mziwanda, kiasi gani labda unamchaji ama ni masharti gani ambayo waga unampa ama vipi wewe unaviangalia?
Chris Mziwanda by the way ana uongozi, nina uongozi ambao mimi unakuwa unanisimamia. Kwa I'm not the person ambaye mimi waga na negotiate na mteja, whether labda ni project ya kampuni ama ni msanii, lazima azungumze na uongozi wangu. So njia rahisi utaenda kwenye bio yangu Chris_Mziwanda on Instagram, pale kuna mawasiliano ya uongozi wangu mimi. Kwa hiyo negotiations zozote, I mean terms na conditions zozote ambazo zinahusiana na kazi, meneja yangu ndo anakuwa ana negotiate, you get it. So after hapo mimi nafikiri it's about uongozi wangu na mtu ambaye anaenda kufanyaje, anaenda kufanya kazi na mimi, that's it, yeah.
Umepata michongo mingi ndani ya muda mfupi. Huba series moja ya series ambayo inafanya vizuri sana, lakini music videos na zingine. Ama mashavi yote yametokeaje? Tunafahamu kuna models wengi.
Anyways, wanasema people we not the same, yeah. Wanasema usiogope kuwa tofauti. Wapo na mitindo ambao tayari walishakuwepo na hawajawa hot cake kama sasa hivi, umeelewa eh? Wapo na mitindo wengine ambao bado wapo, tuko kwenye same standard, lakini kwa nini mimi nina kitu fulani hivi sijui nikiwekeje, unique, ushaelewa? Tengeneza ile kitu kinaweza kika kuidentify, wakiona labda ndevu watasema bwana huyu ni mtangazaji fulani. Kwa hiyo mimi ni ile namna tu how I brand myself, ninavyojibrand mwenyewe, ndio maana unakuta I'm different na watu wengine. Umeelewa? As you see, mimi sivagi majinsi, mimi ni vitambaa hivi tu. Yaani huu ndio muonekano wangu. So nafikiri kuna kitu anakiona cha tofauti extra na models wengine, ndio maana anaamuaga kunichagua mimi kwenye projects tofauti tofauti.
Yeah. Wasanii wamekuwa na hizo scandal unaweza kusema ama video vixen, sometimes wengine wanalalamika kwamba wakishafanya video baada ya hapo wasanii wanakuwa wanawataka na vitu vingine. Nataka nikufahamu kutoka kwako, ushakutana na situation video ya mtoto wa kike umeifanya alafu mwisho wa siku akawa anakuhitaji kimahusiano ama kimapenzi?
Okay, hizi ndio about msanii. Hiyo inconvenience, as long as una muonekano, whether wewe ni mwanamke, ni mwanamitindo wa kike au mwanamitindo wa kiume, hizo inconvenience zipo tu hata kwenye jamii inayotuzunguka, kwa sababu tayari una kitu cha tofauti na watu wengine. Sasa kwa nini watu wasikutamani au kwa nini watu wasikupende? Ushanifahamu? So it's about an individual, wewe kujua what you want kwenye maisha yako. As long as unajua wewe wapi unaenda au labda una mahusiano serious, maana yake vitu kama hivyo viwezi vikakuteteresha, yeah? Lakini swala la kusema labda Kufanya projects tofauti tofauti na wasanii alafu ukawa unapata usumbufu ule kama wanakutaka kimapenzi na nini. Hivyo vitu obvious vipo, ni kawaida. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kama utakuwa interested, that's fine. Kila kitu kina mwanzo wako kaka.
Wewe kama Mziwanda, nataka kufahamu unaenda vipi hizo?
Ah, mi kaka, my life is too private I say. Usumbufu upo, kwa hiyo sometimes nachukulia tu kawaida. Kwa sababu unakuwa unatongozwa kama mwanamke kila siku kwenye DMs huku sehemu za kawaida, kwa hiyo ni kawaida. Yeah.
Unafikiri kitu gani ambacho watu wakifahamu, kwa sababu inawezekana pengine upate muda wa kuzungumza, wanakuona tu ukifanya kazi zako kuhusu wewe?
Sorry, kama
Kitu ambacho watu unahisi hawakifahamu kuhusu Mziwanda, mbali na kuwa wanakuona maybe kwenye movies na videos na nini.
by the way, mimi nje ya Chris Mziwanda, nje ya hizo series na movies ninazozifanya, mimi ninaitwa Christopher. Alright. Mimi naitwa Christopher, yeah. Nimesoma, nina elimu yangu na Bachelor of Business Administration and Marketing, nimemaliza Tumaini. Extra na elimu yangu pia ni mfanyabiashara, ninashughulika na nina a real business ya inayoshughulika na nihitaji transport ya inashughulika na usafirishaji, lakini pia nina chilling spot inaitwa the VIP chilling spot. Ni kijiwe cha kunywa kinakutanisha watu potential, mnaweza mkabadilishana mawazo, mkanywa, mkaenjoy, that's it. Yeah.
Kwa watu ambao pengine wamekuwa wanaichukulia namna tofauti kazi yako, na wewe ni msomi ila umeamua kuingia kwenye upande huu, unafikiri ni maneno gani ambayo unaweza kuwaambia kama Mziwanda?
You have to unlock the best version of you. Unatakiwa uonyeshe ile kitu gani kiko ndani yako. Mimi nimesoma, lakini mbona sasa hivi nafanya mitindo, naigiza, nafanya biashara, I'm self employed. Maana yake ingeniweza labda mimi labda ningeenda labda ningeweza labda kwenda kuajiriwa, umeelewa eh? Lakini it's about my passion, nini kipo ndani yangu, nini kipo moyoni mwangu, umeshanifahamu? As long as mimi kicho ndani yangu ndo hiki ambacho nachokifanya sasa hivi, na day to day mimi nazidi kupata tenders tofauti tofauti, projects tofauti tofauti nazifanya, then that is life. Life is all about survival thing. As long as nachokifanya mimi kinanipa unafuu wa kusurvive, maisha ndo haya haya kaka.
Kuna deals zingine ambazo zinakuja unazikataa, na nataka nifahamu ni deal gani ambayo huwezi ukafanya especially kwenye masuala ya kwa engo ya mitindo.
Kwa kweli mimi hakuna deal ambayo siwezi kuiacha. As long as uka umemeet ile target au uka umemeet ile terms na conditions za kwetu sisi, yeah, tunafanya. Mpaka kuitwa biashara ni maana yake it's about agreements between one side and another. Kwamba tukawa tumeridhiana, tumefikia lengo. Wewe terms zangu nimekupa terms zangu na mwenyewe umeridhia, maana yake tunafanya biashara. Biashara is all about mimi inabidi nipate. Sio kwamba win-win, yeah? Yani kwamba mimi nitanufaika vipi na wewe utanufaika vipi. So deal yoyote itakayokuja kama yani itakuwa imekidhi matakwa ya uongozi wangu mimi, tunafanya kazi kaka. Yeah.
Na mimi nikiwa kama mfanyabiashara kuna matamanio yako, na wewe kama mwanamitindo of course una malengo yako na matamanio yako. Niambie ni msanii gani ambaye hujafanya naye video unatamani kufanya naye, au ni msanii gani ambaye hujaonekana hujaigiza naye kwenye movie una wish siku moja kuona unafanya naye kazi?
Okay, speaking about msanii, ni watu, ni familia ambayo mimi waga naishi nayo mara kwa mara, yeah. Kwa hiyo it's about wao, ujue mpaka wewe umeshakuwa msanii unahitaji kitu ambacho labda una project yako inakuonyesha kwamba bwana Chris Mziwanda hapa ndo atafit, hakuna mwingine, maanake lazima utanitafuta tu. Sisi wana mitindo sio watu ambao labda tunatafuta eti watu nani watu eti labda sisi ndo tunatafuta mtu labda na mimi nataka niingie kwenye kazi yako. Naweza kama mimi nataka ila wewe hutaki, uone kabisa kama mimi nafiti. Kwa hiyo mimi nafikiri ni uvumilivu na kufanya wonders, kufanya vitu vya kushangaza. Umeshaelewa? Hivyo kaka.
La mwisho labda kwa Irene Uwoya kwenye siku yake kubwa kabisa.
Kwa kweli mimi nampongeza sana sister, best friend Irene. Irene amekuwa na mchango mkubwa sana kwenye jamii, amekuwa akimotivate wasichana tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi nafikiri wanawake wanavyo vitu vya kujivunia kutoka kwa Irene. Yeah.
Bwana, big time, asante sana kwa time yako.
Thanks so much guys.